Shalome, shalome watoto wa Mungu. Tena ni Mama Fifi mwiko mbele zenu. Nataka tena siku ya leo tujifunze tena neno la Mungu, watoto wa Mungu. Neno la Mungu ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo ni neno ambalo linasema ya kwamba Mungu aliweka njia mbili mbele ya mwanadamu. Mungu aliweka njia mbili mbele za mwanadamu. Mwanadamu chagua. Mwanadamu chagua. Haleluya. Tunaenda kusoma kwanza. Haleluya wapendwa. Na tunaenda kusoma hapa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30, tunasoma kumstari wa 14.
Hakiko juu mbinguni, ili uulize, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni kukileta na kututangazia ili tuweze kutii? Wala hakiko ng'ambo ya bahari, ili uulize, ni nani atakayevuka bahari kwenda kukichukua
Aseme kile kenye Mungu haiko natuambia tutii, hakiko mbali na sisi. Hakiko ngambo ya bahari, hakiko mbali na sisi, kiko pamoja tu, kiko ndani yetu. Kile kenye Mungu iko natuambia tutii kiko ndani yetu, hakiko mbali na sie. Bwana Yesu atuhurumie.
na kututangazia ili tupate kutii? La hasha! Lile neno liko karibu sana nawe, liko kinywani mwako na ndani ya moyo wako, ili uweze kulitii.
Aseme lile neno liko kinywani mwako na liko ndani ya moyo wako. Lile neno lenye bako natuambia tutii, zile sheria za Mungu zenye bako natuambia tutii, sie watu ambao tunajiita tumeokoka, sie watu ambao tunajiita tuko wa Kristo, bile venye bako natuambia tutii biko ndani yetu, haviko mbali na sie.
Tazama, naweka mbele yako leo uzima na mafanikio, mauti na maangamizo. Ninakuamuru leo kwamba umpende Bwana Mungu wako, utembee katika njia zake na kutunza maagizo yake,
Aseme wametuambia tumupende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu, kwa moyo wetu wote tumupende Bwana Mungu. Tutii maagizo zake, tutii sheria zake. Batoto ya Mungu, Bakristo. Bakristo baenda makanisa ambao tunasema ya kwamba tuliokoka, tunasema ya kwamba sisi tunaokoka, tuko Bakristo. Bana tuambia hizi maagizo ya Mungu ziko ndani yetu. Aseme ziko ndani ya moyo wetu, ziko ndani ya kinywa chetu, tuzitii. Nani mwenye anasabu kama kusema bongo ni mbaya? Nani mwenye anasabu kama kusingiziana ni mbaya? Nani mwanasabu kama ukishola mtu ni mubaya? Bile vyote tunavijua, lakini tunakuwa tuko tunavitenda kwa sababu hatutii maneno ya Mungu, kwa sababu hatutaki kutii sheria za Mungu, tunakuwa tuko tunavifanya. Mpendwa, Mungu atusamee, atuhurumie.
amri na sheria zake, ndipo utakapoishi na kuongezeka, naye Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi unayoingia kuimiliki.
Haleluya. Aseme zile sheria za Mungu wakati unazitii, wakati unatii zile maneno za Bwana Mungu, Mungu atakubariki katika nchi utakayoiendea. Kama uko Mwafrika utabarikiwa, kama uko munani, uko muvilaje fulani, kokote kwenye uko, kama unatii maneno ya Mungu utabarikiwa. Ndugu yangu mpendwa, anayebariki mwanadamu ni Mungu. Mwanadamu mwenzako hawezi kukubariki. Haiko kusema seme juu uko Bulaya ndio utabarikiwa. Haiko kusema seme nikienda Bulaya ndio nitabarikiwa. La, hapana. Hata kama ukiwa Mwafrika utabarikiwa kama uko natii sheria za Mungu, uko natii maneno ya Mungu. Mpendwa, maandiko yanatuambia hapa seme Mungu ameweka njia mbili mbele zetu, mtoto wa Mungu. Njia ziko mbili, chagua mpendwa, chagula mwenyewe. Nafikiri na kila mmoja mwenye atasikia hii video mwenyewe, wakati utasikia wewe peke zamiri zako zitakwambia mie niko kunjia gani. Utachagua mtoto wa Mungu. Chagua mtoto wa Mungu, chagua njia gani unaiendea. Njia gani unaiendea? Unaendea njia ya mauti? Uko unapita kwenye njia ya mauti ama uko unapita kwenye njia ya uzima wa milele? Njia banasema njia ya mauti iko njia pana sana iendao upotevuni. Njia iko naenda kwenye upotevu yenye inapeleka watu kujenamu ya moto. Iko njia pana sana, inapanuka, inapanuka, maelfu ya batu bako wanapitia mwele njia. Maelfu ya batu kuna pita pale, maelfu ya batu, wakubwa kwa wadogo, wazee, wamama, wanababa, vijana, watoto, wote wako napitia ile njia, mtoto wa Mungu. Wako napitia ile njia.
Aseme ni maelfu kwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu njo bako napitia ile njia ya upotevuni, lakini njia ya uzima wa milele iko njia pana sana, iko njia kidogo kidogo kabisa, inasonga inasongemana, manake unapita kwa kujifosi, uko unapita kwa kujifosi kwa shida sana. Ndugu yangu mpendwa, njia ya kwenda mu uzima wa milele unapaswa fanya nguvu yote ile njia ya uzima wa milele uipitie tu ndani, mtoto wa Mungu. Tusome ingine verse hapa, alafu sasa njoo. Haleluya, hatutamaliza kusoma hii.
Lakini kama moyo wako ukigeukia mbali ukawa huna utii, kama umevutwa kuisujudia,
Lakini moyo wako kama hauna utii, moyo wako inakatala kutii maneno ya Mungu, moyo wako inakatala kutii sheria za Mungu. Unajiita uko Mkristo, unajiita uko mwenda mkanisa, unajiita ulishaka okoka, lakini moyo wako hauna utii. Wakati wanakuambia hiki ni dhambi unakatala kutii, wanakuambia hiki ni dhambi unakatala kutii, moyo wako inageuka, inakatala kutii sheria za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, aseme kufa utakufa, kufa utakufa, mtoto wa Mungu. Angalia weye moyo wako uko na utii, moyo wako na kwake na neno la Mungu, neno moyo wako na kwake na tii sheria za Mungu. Ubovu ya watu, watoto wa Mungu, batu banabakilia tu ku Bukristo tu ya jina tu, Bukristo tu ya mudomo, batu banabakilia ku Bukristo tu ya kusema mie niko Mkristo, mie niko Mkristo, mie nishaka okoka, lakini sheria za Mungu hautaki kuzitii. Kama uko Mkristo kwa kweli, uko Mkristo ambaye unasimama katika neno la Mungu, unapaswa kuishi kwa kusoma neno, ishi kwa kusoma Biblia. Wakati unasoma hivi vyenye uko unasoma humu, uviishi. Kila kamsemo kwa utasikia humu mwa hii Biblia ukaishi, mpendwa. Usipokaishi moyo wako utakuwa hauna utii. Maandiko yanatuambia moyo wako utakuwa hauna utii. Una lazima utii kila neno lote, maana maandiko hii iliandikwa ni kwa kinywa cha Mungu. Kinywa cha Mungu, mtoto wa Mungu. Kinywa cha Mungu ndio kiliandika hii maneno. Haleluya wapendwa. Tunaenda kusoma Mathayo tena, Mathayo 13. Tunasoma Mathayo 13 kusoma mstari wa 14.
kwao unatimia ule unabii wa Isaya aliposema, hakika mtasikiliza lakini hamtaelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona.
Aseme hakika mutasikia, mutasikia lakini hamutaelewa, na mutaona lakini mutasikia lakini hamutaelewa, na mutaona hamutaona. Manake unaweza kuwa unasikia neno la Mungu, unalisikia kweli na unasikia linakugusa, lakini hautalielewa. Hautalielewa, hautalishika, halitabaki ndani ya moyo wako. Macho yako itaona vitu viko vinapitikana mdunia. Wewe unaona dunia gisi iko naendelea, lakini hakuna kuelewa na muda gani tuko ndani leo, nyakati gani ambayo tunaziishi siku ya leo.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, hawasikii kwa masikio yao, na wamefumba macho yao.
Aseme mioyo ya watu hao imekuwa migumu sana. Wamefunga masikio yao, masikio yao imekuwa mazito. Ndugu mpendwa, ni vitu sana ni vitu vya kutisha. Ni vitu vya kutisha hii maandiko. Wakati mimi nakwaka niko naisoma hii maandiko nasikia mie woga. Aseme masikio yetu haisikie, masikio imekuwa mazito, imefungana. Masikio imefungana, mtoto wa Mungu. Dunia hii leo tuangalie kwenye dunia iko naendea, lakini hatuko naelewa vitu vingi viko napatikana mdunia, lakini hatuone, hatuko tunaona kwenye dunia inaelekea. Dunia inaelekea kushimu, dunia inaelekea kwenda kutumbukia mshimu, lakini watu hawako naona mpendwa. Watu wanaendelea tuna starehe zao, watu wanaendelea na starehe zao, watu wanaendelea kuipitia ile njia pana, njia pana ambayo inaelekea upotevuni. Ndugu yangu mpendwa, fanya retouch ndani ya moyo wako. Fanya retouch ndani ya moyo wako. Ikala fasi moya, ujiulize, uwe kuwe baba, ukuwe mama, ukuwe mtoto, ukuwe kijana. Kaa fasi moja, kama ni ndani ya chumba yako, kama ni mahali gani kwenye utaenda kukaa, weka mafikiri yako kwanza fasi moja, ujiulize, niko napitia njia gani? Nikifa saa hii ndaenda wapi? Ndugu yangu mpendwa, njia ambayo uko naipitia saa hii na njoo njia yenyewe, wakati roho yako inatoka, njoo njia yenyewe utapitia ndani. Usitarajie kupitia njia nyembamba wakati unakufa na uko naishi hapa kudunia unakatala kupitia njia nyembamba. Usitarajie mpendwa kupitia njia pana, maana uko na kama Kama unataka utambue niko napitia njia pana, matendo ya njia pana njoo hii, mpendwa mtoto wa Mungu. Matendo ya njia pana njoo hii.
Ulimwengu wote mzima, ulimwengu wote mzima, umgeukie Kristo Yesu. Bwana Yesu anarudi. Mpendwa wewe ambao unafuata njia pana, maandiko yanatuambia mbele yetu Mungu ameweka njia mbili, njia nyembamba, njia pana. Mungu ameweka njia mbili mbele ya mwanadamu. Mwanadamu, chagua njia gani utakayoipitia. Uitike ukatale, mwa hizi njia mbili kuna njia moja yenye utapitia. Upende usipopenda, kuna njia moja utakayoipitia. Aidha utapitia njia pana, aidha utapitia njia nyembamba. Ndugu mpendwa, njia pana ni ile ambayo inapeleka watu jehanamu, inapeleka maelfu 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 ya watu jehanamu, wakubwa kwa wadogo, wazee, wajene, wanaume, watoto, wanawake, wanapitia, wengi wanapitia njia pana. Njia pana inabeba usharati, njia pana inabeba tamaa, njia pana inabeba kiburi, njia pana inabeba hasira, njia pana inabeba makali, njia pana inabeba kutokusamehe, njia pana inabeba nani machuki ndani ya moyo. Njia pana inabeba uongo, njia pana inabeba lusimango, njia pana inabeba wivu, njia pana inabeba vile vitu vyote, inabeba mapambo, inabeba masuruali, inabeba maviatu vya mamichuchumio, inabeba njia pana inabeba manguo za vifua wazi. Njia hiyo yote ni njia pana uko napitia mpendwa. Kama uko mwa hizi tabia zote mahali zenye mimi nataja hapa, ndugu yangu mpendwa, uko kwenye njia pana. Uko kwenye njia pana. Na njia pana, maandiko yanatuambia njia pana ni ile ambayo inapeleka watu jehanamu. Njia nyembamba inamaanisha ya kwamba njia nyembamba inayoenda uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuishi maisha ya kutubu, unaishi maisha ya kusamehe, unaishi maisha ya kunyenyekea, unaishi maisha ya kujitenga na ulimwengu, unaishi maisha ya kujiepusha na tamaa, unajiepusha na hasira, unakuwa mtu mnyenyekevu, unakuwa mpole, unakuwa mtu wa kusamehe haraka, unakuwa mtu wa kusoma neno, unakuwa mtu wa kuishi kusoma neno, unaishi maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kutii neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unaliishi. Hiyo ndio njia nyembamba. Njia nyembamba Wakristo wako naipitia ni njia ya kukatala ulimwengu na vitu vyake vyote. Unakatala dunia na vitu vyake vyote. Hiyo ndio njia pana, njia nyembamba. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambao uko naishi sai, wewe ambao uko naishi sai, uchague njia gani utaipitia mwezi njia mbili. Uitike ukatale, uchague usipochagua sai, lakini kuna njia moja utakayoipitia. Siku kifo kyako kitakapofika, kifo kyako kinapofika, kuna njia moja utapitia mwezi njia mbili kulingana na maisha uliishi duniani. Mungu akusaidie ndugu yangu, chagua njia moja ambayo itakao, chagua njia moja na ungali mzima sai, na kutakia uchague njia nyembamba ili upate uzima milele, ili upate raha ya milele, kuliko uende pata mateso ya milele na milele. Mungu akubariki.
Haleluya, watoto wa Mungu. Batoto ya Mungu. Nilipata hii maono, nilikuwa nimelala. Sijui kama niite maono, sijui kama niite nini. Nilisikia tu ndani yangu hii maneno inanikuya ndani, nikairekodi, nikaiweka kwenye audio. Na ndio kwa maana mimi nasema niitie hapa kwa audio, kwa sababu saa zingine nikisema nivirudie ndani sitavikumbuka vyote. Nasikia mpendwa, wewe ambao uko unajiita uko Mkristo lakini unaishi uko Mkristo lakini unaishi kama mpagani. Uko Mkristo lakini uko unatembea njia za mapagani. Mpagani anashabikia hivi na unakishabikia. Mpagani anakimbia kwa kitu fulani na unakikimbia hapo. Mpagani anataka apate hiki na unataka upate hiki. Mpagani anaweka hasira ndani ya moyo na unaweka hasira. Mpagani anaweka chuki na unaweka chuki. Mpagani anakunywa pombe na unakunywa pombe. Mpagani iko na Farakana farakana na watu na unafarakana na watu, hauna amani na watu wote, hauna salama ndani ya nyumba yako, unakorogana na haba, unakorogana na haba, unachukua madeni huku na huku ulipe, manake uko mtu mwenye uko huko tu mpaka na Mungu anashindwa kukuelewa na shetani anashindwa kukuelewa. Ndugu yangu mpendwa, umesikia hapa, njia pana inabeba vile vitu vyote. Kama unaishi ndani ya vile vitu, unajiita kwa Mkristo lakini unaishi maisha manunguniko. Wewe tu kila siku wewe njoo mie wabo, mie wabo, mie nilifataka nini kudunia, mie wabo nilifanyaka nini kudunia, nilikiaka sindikiza wengine kudunia. Manake wewe kila siku wewe njoo mtu wa matatizo, wewe njoo mtu wa mashida, wewe njoo mtu wa magonjwa, wewe njoo mtu wa maprobleme, matatizo kila siku chungu mzima. Ndugu yangu, uko kwenye njia pana. Batoto ya Mungu, kama unasimama sawa sawa, kama unasimama sawa sawa na neno la Mungu, unaishi ndani ya mapenzi ya Mungu. Ndugu mpenzi, unaonaka kila kitu kiko, maana unaonaka kila kitu ni shwari. Kila kitu ni shwari. Hata kama hauna chakula, hata kama hauna pesa leo, unajua kama kesho ndapata. Kama uko mcha Mungu, uko mwenda mbinguni. Kama unajua uko natembelea njia nyembamba, mtu wa njia nyembamba ukwake mtu wa manunguniko, mtu wa njia nyembamba ukwe mtu wa mafadhaiko, haukuwe mtu wa kulaumu laumu, mie nilifataka ni kudunia, haukuwe mtu wa kulaumu laumu, oh mie wabo maisha mie, oh mie wabo mashida, maprobleme, magonjwa kila siku. Mtu wa kupita kunjia nyembamba, ndugu yangu mpendwa, shetani amuone yake. Shetani akuone yake. Shetani akuone yake. Mtu mwenye kwa kunjia nyembamba, shetani akuone yake. Hata kama atakupiga, hata kama atakupiga, lakini utavuka. Utavuka. Hata kama atakusukumia mishale, utavuka mpendwa. Utavuka. Mungu akubariki mpendwa, mtoto wa Mungu ambaye utasikiliza hii video. Mungu akusaidie. Maandiko yanatuambia Mungu ameweka njia mbili mbele yetu, tuchague. Hata kama uchague saa hii, uchague usipochagua, ujue kwamba weye ubaki tu unajua mie saa hii pumuzi yangu ikitoka saa hii ni njia gani ndapitia ndani. Hawezi sema, hawezi jifariji mie ndapitaka njia nyembamba wakati ndakufa. Njia nyembamba ni lazima uanze ingia ndani. Ingia mwele njia nyembamba saa hii, anza ishi maisha ya njia nyembamba. Hautakuwa kunaishi maisha ya njia pana kisha unatarajia wakati utakufa sema utapita njia nyembamba. Ni never mpendwa. Hapana. Jibu na katala. Jibu na katala, mtoto wa Mungu. Uko naishi maisha ya njia pana, alafu unatarajia wakati utakufa utaingia kwenye njia nyembamba. Njia nyembamba ni kwanza itayarisha saa hii. Anza ingia ndani ya njia nyembamba, anza tembea. Anza tembea kwa ile njia nyembamba saa hii mpendwa. Kubali mateso yote, kubali shida zote, kubali kila kitu kitakapokufikia, lakini usimame katika imani. Usimame katika imani mpendwa. Wewe ndani ya moyo wako ujue kwamba mimi niko ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu akiwa kwa upande wangu, hakuna atakuwa juu yangu, hakuna mchawi wa kuinuka juu yangu, hakuna magonjwa kuinuka juu yangu, hakuna shida za kuinuka juu yangu. Unabaki unaamini ile kitu. Unaishi maisha kusoma neno, unaishi maisha kuheshimu neno la Mungu, unaishi maisha kujitakasa, unaishi maisha kumwogopa Mungu, unaishi maisha kupatana na watu wote, unaishi maisha kutafuta salama na watu wote. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Tuipitie njia nyembamba. Njia nyembamba ni njia yenye, ni njia yenye ko finye sana, ni njia yenye ko miba, muko miba, muko michongoma, muko miba zinakutobola lakini unavuka. Miba zinakuchomeka unaendelea. Miba zinakuchomeka unaendelea. Nani uko naanguka, unaterezwa naanguka unasimama tena. Unaterezwa naanguka unasimama tena. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Ile ndio maisha ya njia nyembamba. Hiyo ndio maisha ya njia nyembamba, mtoto wa Mungu. Tuipitie njia nyembamba, tuchague njia nyembamba wakati tungali hapa kudunia, wakati tungali tunapumua, wakati tungali tunaishi duniani, tuchague kupitia njia nyembamba mpendwa. Usitarajie kupita njia nyembamba aseme sota kufa ndio utaingia njia nyembamba. Njia nyembamba anza itayarisha sai. Anza tayarisha njia nyembamba. Hauwezi sema mimi nasafiri kisha unakosa kutayarisha passport yako. Haiwezekani, haiwezekani. Kama unajua uko msafiri, unasema mimi hapa mimi nasafiri naenda nchi fulani, unatayarisha vitambulisho vyako vyote, passport yako, kila kitu unatayarisha, unaweka kumkono. Na wewe kama unajua uko naenda mbinguni, mtoto wa Mungu, tayarisha kila kitu. Kila kitu kenye kinahitaji kupita njia nyembamba kitayarishe. Pitia njia nyembamba ndugu yangu mpendwa. Ishi maisha kusamee watu wote. Samee, uwe mtu wa msamaha, uwe mtu mkarimu, uwe mtu wa mchangamushi, uwe mtu wa kufurahia kila kitu. Hata ikuwe shida, hata ikuwe mateso, furahi.
Tafuta amani na watu wote, ishi maisha kujitakasa, ishi maisha kujitenga na dhambi, ishi maisha kujitenga na dunia, mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu akusaidie mpendwa, ambao utakayesikiliza hili neno likusaidie, ili neno likusaidie mtoto wa Mungu, ili neno likusaidie. Ili neno sio langu, ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Ndio maana uko nakutana watu wengine wanaishi maisha ni Wakristo kweli, bali shaka ukoka bali shaka muamini Kristo, lakini kwa sababu wako napita kunjia pana, wako na tembelele njia pana, unakutana yeye ni mizigo yote iko nayo, anabeba mizigo yote, anabeba hasira, anabeba chuki, anabeba wivu, anabeba fitina, anabeba makali, anabeba kasirani, anabeba tamaa, anabeba mapambo, anabeba masuruali, anabeba sijue nini, kila kitu kyote kwa njia pana unakibeba, na uko najiita uko Mkristo unaenda mbinguni. Mtoto wa Mungu, mbingu ya nani? Ile mbingu, ndugu yangu, mbingu yenyewe unasikia, mbingu yenyewe wanaandika ndani ya Biblia, vile vyote haviwezi ingia. Bila haviwezi ingia. Kuingia ni kujikana. Tujikane, tujikane. Tujikane, mtoto wa Mungu. Maandiko yanatuambia aseme kama unataka kumfuata Bwana Yesu, ujikane weye, ukane watoto wako, ukane mume wako wala mke wako, ujikane na vitu vyako vyote, ujikatale, manake ujikatale ndio mfuate Kristo. Hawezi kumfuata Kristo na vile vitu vyote. Ni lazima kwanza unavishusha ile mizigo yote, unaishusha, unaitupa chini, unamfuata Kristo, unaendelea na safari. Hawezi kuendelea Kristo na mizigo, mpendwa. Haiwezekani. Hawezi kuendelea Kristo na, hawezi kumfuata Kristo na mizigo. Uko na mizigo ndani ya moyo, uko na watu wenye ulishakafunga ndani ya moyo, uko na mizigo ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, ndani ya mawazo yako. Wewe kufikiri na kwako kuna fikiria tu wengine, uko na wazia wengine mabaya, uko na pangia wengine mabaya. Wewe kuwaza yako ni kutazama yako kwenye simu yako, uko na angalia mapicha za ngono, uko na angalia mabitu vya mubaya, uko na angalia vitu vichafu, na unajiita uko naenda mbinguni. Hakuna mbingu utaingia. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya wale ambao walijikana. Mbingu ni ya wale ambao walikatala dunia na vitu vyake vyote. Mbingu ni ya wale watu ambao walikatala dunia, walikatala shetani na kazi zake zote. Mbingu ni ya watakatifu, mtoto wa Mungu. Mbingu ni ya watakatifu. Nyi wenye mnasemaka, oh, kudunia kuna mtakatifu, kudunia kuna mtakatifu. Mtoto wa Mungu, watakatifu wako. Kitabu cha Zaburi kinasema watakatifu wako. Watakatifu wako, mtoto wa Mungu. Aseme watakatifu walioko duniani njoo mimi napendezwa nabo mie Mungu. Njoo vile Mungu anasema ndani ya kitabu cha Zaburi, sikumbuki kama ni 16 pale, kama 15 pale. Watakatifu walioko duniani njoo mimi napendezwa nao. Mungu alijua kama kudunia kuko watakatifu. Bale wenye uko najitakasa usiku na mchana, bale wenye uko najitenga na tamaa za dunia, bako najitenga na nasa za dunia, bako najitenga na kila tamaa zote, kila vitu vyote vya dunia, banajitenga, banajiepusha, banajikana, banakatala vile venye walikuwa wanapendaka, banafuata venye Kristo Yesu anapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe milele. Batakatifu bako, mtoto wa Mungu. Au ule mwenye anajiosha kila siku, anajisafisha kila siku, anatengeneza na watu kila siku, anaishi maisha ya kujitakasa, maisha ya kumpendeza Mungu. Hapana maisha ya kupendeza mwili. Hapana. Hii mwili kila siku inatupeleka muzambi. Hii mwili kila siku inakuwa inabishana na mwili na roho. Roho na mwili vinakuwa viko vinabishana. Mwili unataka uipendezeshe, mwili unataka uifanyie hiki, mwili unataka uifanyizie hiki, uitipakale mafuta ya kuangarisha, uitie mapambo, uitie sijue vitu gani. Mwili unataka kile, uipeleke kuma restaurant, uipeleke kuma klabu, uipeleke kuma bichi. Ndio kazi ya mwili ile. Aseme roho na mwili wanakuwa bako na bishana. Roho na mwili wanakuwa bako na bishana. Roho anataka, roho inakwambia uende piga magoti uombe, leo shinde mkifungo, leo shindo naomba. Mwili nakwambia hapana, mie mimi nachoka, mie mimi sitaweza, sitashinda njala, mie munipe tu chakula nikule, mie sitaweza. Banakuwa bako na bishana, bako na bishana. Aseme kama uko nafuata mwili utakufa. Kama uko nasikiliza mwili utakufa, mpendwa. Ukisikiliza mwili utakufa, mtoto wa Mungu. Sikiliza roho. Sikiliza roho. Sikiliza roho, mtoto wa Mungu. Mungu ni roho na sisi wanadamu roho njoo mtu. Hapana hiki kimwili. Hiki kimwili ni kisarupetu tu wanatuvalisha, lakini roho yangu njoo mie. Haleluya. Tusikilize roho, hapana kusikiliza mwili, watoto wa Mungu.
Wewe ambao umekubali, wewe ambao uliamini Yesu Kristo, wewe ambao unatumika kazi ya Mungu ndani ya makanisa, ndani ya mahekalu, unasema kuna mtumikia Mungu. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza roho, hapana kusikiliza mwili. Pitia njia nyembamba na kushauri siku ya leo, pitia kwenye njia nyembamba ndugu yangu, ili upate kuingia uzima wa milele. Pitia njia nyembamba ndugu yangu mpendwa, ili upate kumpendeza Bwana Yesu Kristo. Achana na ile mamizigo yote, achana na ile mamizigo yote ndugu yangu, yenye uko nabeba kule kunjia pana. Uko nenda tumbukia kwenye kushimu, uko nenda tumbukia kuzimu, mtoto wa Mungu. Shusha ile mizigo yote, itupie shetani mali yake. Tupie shetani vitu vyake, mwambie shetani, sikutaki na vitu vyako vyote. Mimi sikupendi shetani vyako vile, kamata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Mungu awabariki watoto wa Mungu, wapendwa watakaosikiliza hili neno. Mungu awabariki na mlifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen.